Hey, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yako ya elimu ya teknolojia. Leo tunaenda kujifunza kuhusu Linux na tofauti kubwa iliyopo kati ya Ubuntu na Kali Linux. Na yote hii inatokana na mwenzetu mmoja ambaye aliomba kuweza kufahamu kwanza kabla ya kuingia ndani ya kuweza kujifunza kutumia operating system hii ya Linux, kama ni Kali ama ni Ubuntu, kuweza kujua tofauti uliopo baina ya hizi operating system mbili, Ubuntu na Kali Linux. Na nikaona sio mbaya kama tukianza na video hiyo kuweza kuelezana, kwa sababu ni maswali ambayo wengi wetu tumekuwa tukijiuliza, je, kuna tofauti gani kwa yule ambaye anatumia Kali Linux na yule ambaye anatumia Ubuntu, yepi ambayo anaweza kufanya na yepi ambayo hawezi kufanya. So video hii ya leo utayapata majibu ya maswali yako yote hayo. So tukianza kwanza kabisa tuangalie Linux ni nini. Kabla hatujaelezea tofauti kati ya Ubuntu na Kali, tuanze kwanza kwa kuelewa Linux ni kitu gani. Linux sio kingine, ni mfumo wa uendeshaji ama tunasema operating system, sawa na mifumo mingine ya uendeshaji wa kompyuta kama vile Windows au macOS. Lakini kwa upande wa Linux, operating system hizi ni za kipekee kwa sababu ni open source, yani unatengenezwa na watu duniani kote na ni bure kuweza kutumia kwa mtu yoyote yule ambaye anahitaji, tofauti na operating system kama Windows na macOS ambazo tutakiwa uweze kulipia, lakini pia sio kila mtu ataweza kutumia. Vile vile Linux ina misingi ya mfumo wa Unix ambayo ni imara, salama na hutumika sana kwenye servers, computers, lakini pia na hata kwenye simu. Kwa mfano, Android inatokana na Linux. Kama ulikuwa huelewi, basi leo utakuwa umefahamu kuwa Android pia inatokana na Linux operating system hiyo ambayo unaitumia kwenye simu yako. Kwa ufupi, Linux ni kama jukwaa ambalo linafanya kompyuta ifanye kazi, lakini linajulikana kwa kuwa na usalama wa hali ya juu na uwezo wa kubadilishwa jinsi unavyotaka. Sasa tofauti kati ya Ubuntu na Kali Linux, twende moja kwa moja baada ya kuangalia Linux ni kitu gani kwa ujumla. Sasa tukiangalia tofauti kati ya Ubuntu na Kali Linux, ingawa zote ni sehemu ya familia ya Linux, kila mmoja ina malengo tofauti. Tuanze kwa kugawa makundi ya tofauti hizi. Tuanze na kusudi la matumizi. Ubuntu ni rahisi kuweza kutumia na imeundwa ama imetengenezwa operating system hii kwa ajili ya watumiaji wa kawaida na hata wale beginners ambao ndio kwanza wanahamia katika operating system ya Linux. Basi Ubuntu ipo user friendly. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda kufanya kazi za kila siku, kwa mfano kuandika documents mbalimbali, zile kazi za kawaida, kutazama movies, kuperuzi mitandaoni, basi Ubuntu ni chaguo bora kwako kuanza nalo. Lakini pia Ubuntu ni kama Windows tu, tunaweza kusema hivyo, lakini tayari kuna tofauti hapo. Lakini ni bure na salama zaidi. Okay, tofauti na operating system ya Windows. Lakini kwa upande wa Kali Linux, kwa kuangalia lengo ama kusudi la matumizi, Kali Linux ni kwa ajili ya wataalamu wa Cybersecurity na ethical hacking. Imetengenezwa mahususi kwa ajili ya kufanya penetration testing, yani kujaribu usalama wa mifumo. Kama wewe unahitaji kuwa mtaalamu wa Cybersecurity ama ethical hacking, operating system hii ya Kali Linux inakuhusu sana na itakubidi uweze kuijua jinsi ya kuitumia. Itaweza kukurahisishia wewe katika vitu mbalimbali, miongoni mwa hivyo ni issue nzima ya penetration testing na kuweza kutafuta udhaifu katika networks mbalimbali. Linux imekuwa ikitumia operating system hii ya Kali kuweza kufanya vitu kama hivyo. So hii sio kwa kila mtu tu anaweza akatumia, japokuwa ukijifunza utaweza kutumia, lakini imekuwa specialized, yani imejikita na inahitaji uelewa mkubwa kama tulivyosema, watu wa Cybersecurity na ethical hacking ndio operating system ambao wamekuwa wakiitumia. Kwa hiyo inakubidi uweze kujifunza zaidi ili kuweza kujua kutumia tools zote ambazo zinahusiana na vitu hivyo. Okay? Lakini tuangalie kwa upande wa pili, muundo na nguvu. Tukianza kwa Ubuntu.
Ubuntu inakuja na interface rahisi kutumia, yani graphic user interface, na program nyingi tayari zimeshawekwa. Lakini pia Ubuntu ni bora kwa wale ambao wanaanza kujifunza Linux kama nilivyotangulia kusema, au wale wanaotaka kutumia kompyuta kwa kazi za kawaida, basi Ubuntu ipo very simple kwa ajili ya vitu kama hivyo. Lakini vile vile kwa upande wa Kali Linux, kwa kuzingatia muundo ama uwezo, Kali Linux haina interface rahisi sana kama Ubuntu kwa sababu inalenga zaidi wataalamu. Na Kali Linux inakuja na tools zaidi ya 600 za hacking na penetration testing tayari zikiwa installed, tofauti na katika Ubuntu. Ubuntu itakuletea tools, I mean programs ambazo hizi za kawaida za kuandika document, za kuplay video, za kuedit issue za multimedia, lakini Kali Linux inakuja na tools zaidi ya 600 kwa ajili ya hacking, yani tools hizo unajifunza na kuweza kuzitumia katika issue nzima za penetration testing na vitu mbalimbali vinavyohusiana na offensive security. Lakini ukiachilia kwa upande wa muundo na nguvu, tukiangalia katika issue ya usalama na ulinzi, Ubuntu ina usalama wa kawaida bora kwa watumiaji wa kawaida, yani ipo salama, lakini usalama iliyo na operating system ya hii ya Ubuntu ni tofauti na Kali Linux. Lakini vile vile Ubuntu update zake zinakuja mara kwa mara kuhakikisha mfumo unakuwa salama. Kwa upande wa Kali Linux, Kali ni ultra secure, lakini si kwa matumizi ya kawaida. Zingatia neno hilo, ultra secure. Na Kali Linux ni imebezi kwa wataalamu sana wa usalama wanaojua jinsi ya kulinda mifumo dhidi ya mashambulizi. Yaani hii imespecialized sana katika offensive security, masuala ya cyber security, masuala ya ethical hacking kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo wale wataalamu wa usalama wanatumia sana mfumo huu. Lakini pia kwa upande wa urahisi wa kuweza kutumia na kujifunza, basi tukiangalia kwa upande wa Ubuntu ni rahisi sana kujifunza, lakini pia hata kama hujawahi kutumia Linux kabla, unaweza kutumia Ubuntu ukafahamishwa mara moja na ukaweza kuitumia. Lakini pia unaweza kuinstall kwa dakika chache na kuanza kutumia mara moja operating system hii ya Ubuntu, tofauti na Kali Linux ambayo ni ngumu zaidi kwa wanaoanza, itakubidi ufanye kazi sana, lakini kwa vile umefika katika YouTube channel yangu, basi wewe tayari umeshajua kila kitu, chukulia hivyo. Tayari tutajifunza hatua kwa hatua kama ilivyo kawaida katika YouTube channel yangu. Lakini Kali Linux ni nzuri kwa wale ambao wanataka kuwa wataalamu wa cyber security. Na wewe kama umefika katika YouTube channel yangu tayari umevutiwa na mambo ya teknolojia na unahitaji kuwa mtaalamu miongoni mwa wataalamu katika teknolojia, kama ni mtu wa cyber security ama mtu wa networks ama mtu wa ethical hacking, mtu wa issues za system development na vitu vingine ambavyo vipo katika sekta hii ya information technology, basi Kali Linux inakuhusu sana. So hizo ni tofauti chache kati ya operating system ya Ubuntu na Kali Linux. Kama zipo nyingine ambazo sijazitaja katika video hii, unaweza ukaniambia katika sehemu ya comment hapo, ukashare na sisi tukaweza kuzifahamu zaidi. Lakini natumai umeweza kupata highlight utofauti uliopo baina ya operating system hizi mbili na kujua sasa wapi ambapo utaanza kuweza kutumia, okay, kulingana na we mwenyewe, kazi zako na malengo yako. Sasa pengine unajiuliza nitumie mfumo gani hapa na operating system gani kati ya Ubuntu ama Kali Linux? Kwa urahisi tu, kama wewe ni mtumiaji wa kawaida, basi chagua Ubuntu. Ni rahisi na ni bure, lakini pia ni salama kwa kazi za kila siku. Haitoweza kukuchukua muda mrefu kuweza kujifunza. Japokuwa utakapokuwa katika YouTube channel yangu, haina haja ya kuweza kuogopa mfumo wote utakaochukua, utaweza kujifunza kiurahisi na kuweza kuutumia. Lakini kama wewe ni mtaalamu wa teknolojia au unataka kujifunza issue nzima za cyber security, basi Kali Linux ni chaguo bora kwako kuweza kuanza nalo. So sina la ziada katika video hii. Asante kwa kuangalia video hii. Kama umejifunza kitu kipya, usisahau kulike video hii, kushare kwa marafiki zako na kuacha comment yako hapa chini.
Bila ya kusahau kugonga alama kengele kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kupata notification pale tunapo upload video ambayo ni mwendelezo wa hiki ambacho tumeanza kujifunza. Unadhani kati ya Ubuntu na Kali Linux ni ipi inafaa kwako kuweza kutumia? Unaweza kushare na sisi pia katika sehemu ya comment hapo. Tutaona tena kwenye video ambayo inayofuata nani ambaye ameweka Kali Linux na nani ambaye ameweka Ubuntu kama ni operating system ambayo atapendelea kuweza kuitumia. Nitakuja kuwa mention katika video ambayo inafuata. So asante sana, mimi na wewe tukutane wakati mwingine. Una maswali yoyote usisite kuweza kuuliza katika sehemu ya comment hapo ili kuweza kupata msaada. Tukutane katika video ijayo.